Moja kati ya device ambayo inatumiwa na watu wengi sana duniani ni simu. Na of course katika simu kuna vitu vingi sana, lakini operating system ni mbili tu ambazo ni common sana, ni Android ama iOS. Kama usipotumia simu za Apple, unatumia simu yoyote nyingine ambayo inatumia mfumo wa Android. Lakini katika hivi vitu ambavyo tunaviconsider zaidi pale ambapo tunaamua kutumia iOS ama tunatumia Android, juu ya kwamba hizo ni operating system ambazo huwa zinakwenda na kuupdateiwa. Sasa mara nyingi huwa inaamua, unasikia kuna iOS ya 16, sasa hivi kuna Android ya 13, update mpya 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 zinakuja. Sasa kitu ambacho kipo ni kitu kimoja tu. Kuna mtu utakuta ananunua simu kwa sababu tu ametaka kununua simu, lakini ukimwangalia matumizi yake mwanzo mwisho yanamhitaji sana kupata Android fulani ama kupata iOS fulani, kwa sababu kuna features ambazo huwa zinaongezeka katika update ambayo inatoka, lakini mtu anashindwa kuconsider. Sasa leo niko hapa nataka nikwambie kuhusiana na Android 13, vitu vitatu vikubwa ambavyo vimeongezeka katika Android ya 13 ambavyo havipo katika Android 12 kurudi chini. Pale ambapo unasikia update mpya imetoka ya Android, sometimes kunaweza kukawa kuna vitu ambavyo ni vidogo sana vinaongezeka, hakuna utofauti mkubwa, lakini vikawa ni vitu ambavyo vina maana kubwa sana kama ukiwa umefuatilia kiundani. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu tunasema tech in Swahili. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Karibu nikwambie kuhusiana na Android 13. What's so special kuhusiana na hii version mpya ya Android? Mimi nakutajia feature zangu tatu ambazo zipo ndani ya Android 13. Bwana, kitu ambacho kipo kabisa katika Android 13, of course imekuwa updated na vitu vingi vimebadilika. Ukiwa update simu yako kama ikisupport Android 13, tunaona mfumo mzima wa system unabadilika, icon ukishusha pale notification bar, mfumo jinsi ambavyo umetengenezwa umebadilika kulinganisha na Android za nyuma. Ila kitu cha kwanza kikubwa ambacho kipo nimekirealize katika Android 13 ni kitu katika upande wa clipboard. Ikitokea umekopi kitu katika website ama kitu chochote ambacho utakuwa unataka kukiangalia, ama kama umetumiwa text, ukienda ukikopi katika website pale kuna maandishi umeyapenda, labda ukiyakopi utaona kuna kibox kinatokea chini kushoto ambacho kinakupa nafasi ya kuedit kile kitu ambacho umekikopi. Lakini pia kama una copy picha, kwa mfano umeingia katika website pale umesearch picha, ukikopi inakupa nafasi ya kuedit ile picha, kama kuicrop, kufanya chochote kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo hii inakurahisishia. Mfano unaweza kuwa umeona text au umeona paragraph fulani hivi ya kitu fulani umekopi, lakini kuna neno ambalo unahitaji kulitoa, inakupa nafasi ya kubadilisha na ukaedit kwa kitu kiurahisi sana. Na kitu kingine ambacho kipo, na kitu cha pili katika upande wa Android 13 ni mfumo mzima wa security. Security yake sasa hivi imeongezeka kwenye kiwango cha juu zaidi kulinganisha na Android za nyuma. Na kitu cha tatu ni katika upande wa sauti. Sasa hivi Android 13 inaruhusu kupokea ama kutoa sauti ambazo zina quality kubwa, lakini pia katika upande wa Bluetooth inaruhusu Bluetooth LE ambayo ina support kupokea files za mziki ambazo zina kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ukiwa na Android 13 basi unajua kwamba ni nafasi yako ya kuenjoy. Najua washikaji zangu, kitu kikubwa ambacho mnakisubiri kwa hamu ni review ya Samsung S23 Ultra. Basi usijali, kana mimi hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu, kwa sababu sina muda mrefu nitaiachia. Ukiwa umesubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari ya S23 Ultra. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili.